Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini ni sehemu ya shamra shamra za kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika tarehe 12 Januari 1964. Ninyi nyote mnafahamu kuwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalifanyika chini ya uongozi shupavu na wa kijasiri wa hayati Mzee Abeid Amani Karume yalilenga kuondoa vitendo vya dhuluma, uonevu, ubaguzi, udhalilishaji na pia unyimwaji fursa uliofanywa na utawala wa mabwanyenye na kisultani pamoja na vibaraka wao kwa wananchi wa Zanzibar. Na moja ya eneo ambalo lilikumbwa sana na vitendo hivyo vya ubaguzi ni kuwanyima fursa enzi za utawala wa kisultani na wakoloni, ilikuwa ni kuwanyima elimu Wazanzibari. Kwa wazee waliokuwepo kipindi hicho watakumbuka vizuri kuwa kabla ya kufanyika kwa mapinduzi, kwanza kabisa skuli au shule kama zinavyoitwa kule bara zilikuwa chache sana, na ni watu wachache tu hususan kutoka tabaka la juu, tabaka la watawala au mabwanyenye ndio walipata fursa ya kupata elimu. Wananchi wa Zanzibar wenyewe walizuiliwa au kunyimwa kupata fursa hiyo ya elimu. Wachache waliobahatika kwenda shuleni walibaguliwa ama kwa kutoruhusiwa kusoma baadhi ya shule au kutokubaliwa kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Lakini baada ya kufanyika kwa mapinduzi ya mwaka 1964 hali hiyo ilibadilika. Skulu nyingi zilianza kujengwa na kila Mzanzibari akaanza kupata fursa ya elimu bila kubaguliwa, na hali hiyo inaendelea mpaka sasa. Hongereni sana, hongereni sana. Ni kwa sababu hiyo, ndugu zangu, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wazee wetu walioasisi na kushiriki mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 ambayo kusema kweli ndiyo yaliyorejesha utu, yaliyorejesha heshima na usawa kwa wananchi wa Zanzibar. Aidha, napenda nipongeze awamu zote za uongozi wa serikali ya Zanzibar kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 56 iliyopita. Sio siri ndugu zangu kuwa tangu kufanyika kwa mapinduzi matukufu Zanzibar, mafanikio mengi makubwa ya kujivunia yamepatikana. Miundombinu mingi imejengwa, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukiingia Zanzibar ya miaka ile ya 64 ni tofauti na Zanzibar ya leo ya mwaka 2020. Barabara, bandari, viwanja vya ndege, aidha huduma mbalimbali za jamii kama vile elimu, afya, maji, umeme nazo zimeimarishwa. Uchumi wa Zanzibar nao umeendelea kukua na kuimarika. Mimi binafsi ni shahidi, kila ninapokuja Zanzibar nimekuwa nikishuhudia mabadiliko makubwa sana. Hongereni sana sana. Lakini kwa namna ya pekee napenda niipongeze serikali ya awamu ya 7 ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi nzuri na kubwa inayofanya katika kipindi cha miaka takriban 9 ya uongozi wake. Kwa hakika mambo mengi sana yamefanyika katika nyanja mbalimbali, kuanzia kwenye elimu, afya, miundombinu, nishati, utalii, kilimo, uvuvi na kadhalika. Kwa kuwa leo tupo hapa kwenye shughuli ya elimu, nitataja mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta ya elimu. Kwanza kabisa, katika kipindi cha miaka 9 iliyopita, idadi ya skuli za maandalizi imeongezeka kutoka 238 hadi 382, wakati skuli za msingi zimeongezeka kutoka 299 hadi 381, na skuli za sekondari na vyuo vya awali na ufundi pia navyo vimeongezeka. Hii imewezesha pia kuongeza idadi ya wanafunzi ikiwemo wa vyuo vikuu, ambapo kwa sasa Idadi yao nimeambiwa inafikia 7,067 kutoka 3,624 mwaka 2010. Kuanzia mwaka 2018 serikali pia imefuta michango kwa elimu ya sekondari. Hongereni sana. Naomba Mheshimiwa Waziri Pembe ukafikishe shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais na watendaji wote serikalini pamoja na wananchi kwa mafanikio makubwa ambayo mmeyapata katika kipindi hiki, hasa katika sekta ya elimu. Mafanikio mengine kama nilivyosema yamepatikana kwenye nyanja za afya, miundombinu, sekta ya utalii, kilimo, uchumi. Kwenye afya mbalimbali na kuongezeka kwa idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya, zahanati, vituo vya afya na hospitali, pamoja na wauguzi na madaktari. Serikali ya awamu ya saba ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Shein imeimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa na matibabu ya kibingwa hususan figo na saratani katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Kuhusu miundombinu ya usafiri, serikali ya awamu ya saba ya Zanzibar imejenga na imeendelea ujenzi wa barabara mbalimbali. Napenda nitaje tu chache. Kwa mfano, Bububu Mahonda Mkokotoni kilomita 31, pale Kiangore Matemwe Mjuni Fuoni hadi Kombeni kilomita 52 na Wete Chake Chake kilomita 22. Serikali pia inaendelea na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, na nimeambiwa maandalizi ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba yanaendelea vizuri. Vile vile ujenzi wa bandari za Mangapwani na Mpinganduli. Haya majina jamani, msishangae sana. Unajua Wasukuma na Wanyamwezi walikuja huku, haya ndiyo majina waliyaita wao ili kusudi wasitambulike. Lakini pia serikali imenunua meli mpya mbili, MV Mapinduzi 2 kwa ajili ya abiria na MT Ukombozi 2 kwa ajili ya kubeba mafuta. Haya yote ndugu zangu ni mafanikio makubwa sana. Wasione vyaelea vyaundwa, na waundaji ni ninyi Wazanzibari. Kwa upande wa uchumi nao umeendelea kukua vizuri, ambapo kwa wastani kwa mwaka unakuwa kwa 7% ukichangiwa zaidi na sekta ya utalii ambayo ni 27% na kilimo 21.3%. Idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar imeendelea kuongezeka, ambapo mwaka 2018 walifikia watalii 520,809 kutoka takriban watalii 150,000 tu mwaka 2010. Kwa ujumla uchumi unakuwa vizuri, ambapo pato la taifa limeongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 2.874 mwaka 2018, sawa na pato la dola za Marekani 1,024 kwa kila mtu mmoja, na hivyo kuifanya Zanzibar kukaribia kufikia kiwango cha nchi za uchumi wa kati ambapo ni dola za Marekani 1,040. Hongereni sana Wazanzibari, hongereni sana Watanzania. Mafanikio mengi yaliyopatikana yametokana na ushirikiano ambao serikali ya Zanzibar imepata kutoka kwa wadau na washirika mbalimbali, ikiwemo sekta binafsi, nchi mbalimbali pamoja na taasisi za kimataifa. Mathalani, kama mlivyosikia, skuli hii ya Mwanakwerekwe ambayo imegharimu shilingi bilioni 2.628 imejengwa na fedha za mkopo wa thamani ya dola za Marekani milioni 35 pamoja na shule zingine, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 80 kutoka Benki ya Dunia kupitia mradi wa kuinua kiwango cha elimu Zanzibar, Zanzibar Improving Student Prospect.
Waziri wa Mambo.
Tunawashukuru sana Benki ya Dunia kwa mkopo huu. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuishukuru Benki ya Dunia kwa kutoa mkopo huu. Nimefurahi kwenye hafla hii tunaye mwakilishi wa Benki ya Dunia. Tunaomba tufikishie shukrani zetu nyingi kwa uongozi wa Benki ya Dunia. Hata hivyo, kama mlivyosema awali, fedha hizi ni za mkopo. Fedha hizi ni za mkopo.
Hivyo basi wakati ukifika itabidi zilipwe, na watakaolipa waziri wa mambo ya nje, sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania, kupitia kodi. Hii maana yake tunatakiwa tuchape kazi, tukusanye mapato yetu vizuri, ili madeni haya ambayo tumekopa kwa ajili ya faida zetu tuweze kuyalipa vizuri. Wito wangu kwa wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kushirikiana na kushikamana ili kuyaenzi, kuyalinda na kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Na katika hilo, kwa niaba ya serikali ya Jumuiya ya Muungano wa Tanzania, napenda niahidi kuwa nitashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Dr. Shein pamoja na serikali ya Zanzibar katika kuhakikisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yanaendelea kudumu na hakuna mtu au kikundi chochote cha watu kitakachochezea mapinduzi haya. Mapinduzi haya ndiyo yameifanya nchi yetu iwe salama. Mapinduzi haya ndiyo yametufanya sisi tuwe na amani. Na palipo na amani na utulivu ndipo majengo kama haya yanaweza yakajengwa. Pasingekuwa na amani hapa, jengo kama hili lisingeweza kusimama lenye thamani kubwa namna hii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuyadumishe mapinduzi ya mwaka 64, lakini tuendelee kutunza amani yetu. Palipo na amani, uchumi wake hupanda juu. Palipo na amani, pana maendeleo. Palipo na amani, elimu itatolewa. Palipo na amani, utulivu upo. Na palipo na amani, pana Mungu pia. Kwa hiyo tuendelee kutunza amani yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.